Ile hali ya wananchi kutembea wakiwa wameziba pua kufuatia harufu mbaya ya uchafu katika baadhi ya maeneo ya Mji Mkongwe pengine ikaisha kama sio kupatiwa afueni. Angalizo la mkurugenzi Baraza la Manispaa ya Mjini Saidi Juma Ahmada wakati wa kikao na viongozi wa serikali za mitaa, wadau na wamiliki wa mahoteli Mji Mkongwe katika ukumbi wa manispaa hiyo Malindi mjini Unguja, limesema manispaa haitamvumilia mtu yeyote atakayekiuka sheria na taratibu za usafi zilizowekwa na manispaa hiyo katika maeneo ya Mji Mkongwe, sambamba na kuwataka wanajamii kuunga mkono jitihada hizo ili manufaa ya pamoja yaweze kupatikana.
Wananchi wabadilike, wafahamu umuhimu wa kuimarisha usafi ndani ya mji wetu. Huu mji unahitaji kupendezeshwa na wapendezeshaji ndo sisi. Huu mji unahitaji uwe msafi na wasafishaji ndo sisi. Waelewe sheria zipo, na kwa mtu ambaye atakiuka taratibu na sheria atachukuliwa hatua za kisheria. Sasa nadhani haya, waheshimiwa masheha, mtu mmemkamata, tupigeni simu, mleteni kabisa. Haiwezekani tunamjua mtu anamwaga taka kwa makusudi na tunamwangalia eneo silo la kutupa taka. Nipigie simu mkurugenzi, mlango kwa wazi kule, tumchukue tumpeleke mahakamani, itakuwa fundisho kwa wengine.
KTV imezungumza pia na baadhi ya wajumbe waliohudhuria kikao hicho kilicholenga kuzungumzia swala zima la kuboresha huduma za usafi katika maeneo ya Mji Mkongwe, na walikuwa na haya ya kusema.
Sasa taka zinakuwa tunaweza tukaondoa kontena hata 5 kwa siku, kwa sababu watu chungu mzima ambao wanajiandaa kwa shughuli pengine za sikukuu, watu husafisha majumba yao wakaleta taka pale kwa wingi sana. Na sifa ya Mji Mkongwe ni kwamba kila baada ya mwaka nafikiri wanakuwa wanabadilisha vitu vipya vipya, vyote hivyo taka zinakuja pale. Na halafu kuna msimu wa sherehe, kama siku za sherehe zile taka zinakuwa nyingi sana, hasa maganda ya miwa. Inaweza kuondosha miganda ya miwa pale kama kontena 3. Licha ya mahoteli ni kwamba nao pia wakipata season za wafanyabiashara zinakuwa ni nyingi sana.
Nina imani mikakati ile iliondoka leo inaweza ikitayarishwa vizuri na kuwekewa mazingira mazuri, basi tutaweza kufanya kazi nzuri ya kuusafisha mji wa Zanzibar, hususan Stone Town area.
Kwanza kujaribu kuwaelimisha wananchi kujua namna kwamba sasa imefika wakati tubadilike, namna ya kuchukua taka, namna kutupa utupaji wetu wa taka na namna ya kuzihifadhi hizo taka. Kwa hivyo kwa kikao hichi cha leo kimeleta taswira halisi ya Mji Mkongwe vipi utakavyokuwa baadaye kwenye masuala ya usafi. Kwa hivyo mimi natoa wito tu kwa wananchi kwamba wazo litakaloletwa kwao, kwa sababu mkurugenzi kajipanga sasa hivi kuwaonana na wananchi kuwajulisha. Kwa hivyo tunaomba tu kwanza wananchi wawe tayari kubadilika na wawe tayari kupokea maelekezo ya mabadiliko hayo ya usafi kutoka manispaa, kwa sababu tunataka kulenga kwenye usafi ambao moja kwa moja utawagusa wao wenyewe wananchi. Na kwa sababu gani basi utawagusa wao wenyewe, na hasa kwa kuzingatia kwamba Mji Mkongwe ni mji wa kitalii na wao ndo watanufaika endapo wale watalii wataongezeka kutokana tu pengine kwa swala hili la usafi kuboreshwa.
Haya kwetu yalikuwa ni ya upande mmoja tu. Tumefika pia eneo halisi lililozungumziwa katika makontena ya kubebea takataka nyuma ya Ngome Kongwe. Mbali na kukuta shughuli za kutupa takataka zikiendelea, lakini nimezungumza pia na wanajamii na mfanyabiashara katika maeneo haya, na wao hawakusita kuelezea.
Ilijaa harufu, manzi, yani hakuna usafi ambao ulikuwa kulingana na hili jaa. Kwa hiyo yani limekuwa kero, mbali ya kuwa hiyo manzi, halafu harufu. Uwepo wa hili jaa pia imesababisha mpaka na vijana wengine hapo hapo wanakuja wanajisaidia, kwa sababu hili jaa ukiangalia liko hapa nyuma Ngome Kongwe, njia hapa hapa kwenda Marumaru, naona, na pia kuna kumezungukwa na, I mean, ni residential area, kuna watoto ambao pia wanacheza. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu mimi ningependelea hili jaa liondoke.
Kiafya, kimazingira, halina mvuto kusema kweli. Imekuwa ni kero hapa.
Kulikuwa hapa papatiki vizuri. Kuna baadhi ya hoteli zilikuwa karibu hapa, kama hiyo Marumaru inatuangalia hapo, iko nyuma yetu. Kuna hoteli nyingi tu zimetuzunguka hapa, hadi wageni wao inabidi wawashushie kwa huko kwa kuepusha location hii. Lakini kutokana na jitihada zetu na bidii tumezifanya hivi. Hii kwanza si kwa ajili ya watalii tu, kwanza ni kwa ajili ya afya zetu wenyewe, kwa sababu hichi ndio kijiji chetu wenyewe, tunatega kazi zetu. Kwa hiyo hata ule mgeni ukisimamisha excuse me, unataka kumpa excursion, hawezi kusimama. Ushaona? Kwa mantikio hili swala madhumuni hasa, kwanza mji wetu uwe sawa, pili kwa afya zetu na vizazi vyetu, tatu tuweze kufanya kazi zetu katika mazingira ya amani, yani zikiwa katika hali quality hasa.
Kwa mujibu wa manispaa ya Mjini, kuna uwezekano kufanyika kwa kikao hicho kukapelekea kuhamishwa kabisa kwa madampu ama makontena ya uchafu katika maeneo ya mjini, hususan Mji Mkongwe ulio katika urithi wa dunia. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.